الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani katika surati Yasin, na ambapo jana tulianza kusoma na kujifunza aya ya 35 ya surati Yasin. Aya hii baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko nyuma kuzungumza kuhusu moja katika alama zake kwa watu wanaomkanusha, moja katika ishara za kumtambua ni kule kuihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Wa ayatun lahumul ardhul maitatu ahyainaha, lakini vile vile na kuifanya nafaka iweze kustawi na kukua. Na tukaona aya iliyofuata, waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin, kuweka mabustani ya mitende na mizabibu au na zabibu. Mungu akasema vyote hivi liyakulu min thamarihi wama amilathu aidihim, ili wale hawa binadamu wakanushaji na wasiokuwa wakanushaji wale katika matunda yake, wama amilathu aidihim. Kwa hivyo kisimamo chetu kilikuwa katika ma, kwamba mufassiruna hili neno ma wamelipa maana tofauti tofauti. Kuna waliosema ma ni neno lenye kuashiria ukanushaji. Kwa hivyo ma amilatuhu aidihim maana yake na haikufanya hayo tuliyoyataja, haikufanya mikono yao. Aliyefanya ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tukasema kwa maana hii tutarejea katika Qur'ani, tutaona maelezo ya sampuli hiyo. Mwenyezi Mungu anaposema faraitum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un, je, mnaona mnavyovipanda? Mmewahi kuvizingatia mnavyovipanda? Je, ni nyie mnayeviotesha au ni sisi tunaviotesha? Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba, kwamba sisi ndio tumemwagilia maji kwa nguvu. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, tukaipasua ardhi kwa nguvu ili nafaka iweze kutoka. Faanbatna, mpaka mwisho wa aya. Sasa katika hili la kwamba ma ina maana ya ukanushi, kwamba vyote havikufanywa na mikono yenu, hiyo ndiyo maana ya kwanza. Hapo ndipo tuliposimama jana tukazungumza kwa kirefu na hatukumaliza, kwa sababu tulisema hivi: dhahir binadamu anafanya, analima, anapanda, ni kweli anafanya jitihada hizo, lakini hatimaye Mungu anasema mfanyaji ni nani? Ni yeye. Katika hilo kuna falsafa ndefu yenye mjadala mrefu tulioizungumza jana, na inahusiana na tauhidi kama tulivyosema, kwa sababu ikiwa Mungu ndiye anayefanya, kwa hivyo yeye ndiyo msababishi mkubwa, na wewe ni sehemu katika sababu. Wewe tu ni sababu ya Mungu kufikia lile jambo. Ndio tukazungumza kuhusu kanunu asababia, hii principle ya uwezeshaji au usababishi kwa maana ya causality, causation, causal effect relation. Kanunu sababia, falsafatu asababia ni falsafa tukaizungumza kwa kirefu ambapo hatukumaliza. Sasa nukta za msingi katika tuliozungumza jana ili tuweze kuendelea vizuri, tulimzungumzia bwana mmoja Mwingereza anajulikana kwa jina la John Stuart Mills, ambaye mawazo yake katika falsafa hii ya causation yanatokana na athari aliyoipata kutoka kwa David Hume. Na tukataja watu hawa ni ya miaka gani, lakini tumeelezea Aristotle kabla ya hapo namna alivyozungumza kwamba kila sababu ina sababu nyuma yake, lakini sababu zote zinaishia katika almusabbibul alwahid, almusabbibul awwal, msababishaji wa kwanza ambaye ni Mungu. Tuliona mtazamo wa David Hume, tukaona mtazamo vile vile wa John Stuart Mills na nini wanachoamini katika haya. Sasa hatutaki kurudia kule tulipopita jana, lakini leo hebu tuendelee pale tulipokomea. David Hume ni yule mwenye kuamini kuhusu kwamba maarifa yoyote hayawezi kupatikana ila kupitia nini? Kupitia common senses, kwa kuona, kwa kunusa, kwa kuonja, kwa kugusa. Hivi vitu vitano hivi, kwa kusikia. Kwa hiyo kuna macho, kuna pua, kuna mdomo au ulimi, kuna masikio, kuna kugusa ukakihisi kitu. Huu ndio mtazamo wa David Hume. Na katika falsafa yake hiyo inatupeleka mahala ambapo John Stuart Mills aliposema kwamba kama Mungu yupo, ni nani aliyemsababisha Mungu? Hizi kanuni kwa nini zisiishie katika aliyemsababisha Mungu kuwepo? Waliyadhu billah. Haya tuliyozungumza kwa kirefu, lakini nataka kutoa mfano mdogo ambao katika kufundisha hata watoto tunaweza tukawafundisha kupitia mfano huu. Mara nyingine falsafa ni kubwa nzito, lakini inaweza ikaeleweka kwa wepesi sana. Mifano anaotoa ni kwa mfano, ukimwambia mtu kwamba mimi sitokupa pesa wewe Musa mpaka Ahmad yaruhusu, bila shaka Musa atakwenda kumshawishi Ahmad, Ahmad ataruhusu, kisha mimi nitatoa pesa kwa sababu Ahmad ameruhusu. Sasa Ahmad ni musabbib wa Musa kupewa pesa, na Musa ni musabbabu, ni athar, ni matokeo, ndio ile causal effect relations. Kwa hivyo Musa kapewa kwa sababu Ahmad karuhusu. Nikisema kwamba sitokupatia wewe Musa pesa mpaka Ahmad aruhusu na Zaini aruhusu na Jaafar aruhusu na Muhammad aruhusu, ina maana kwamba hii chain, huu mnyororo wa kimoja kusababisha kingine utakuwa ni mkubwa kidogo. Kwa hivyo utarejea mpaka kwa Muhammad ambaye kila mmoja ataomba mwingine amkubalie, amruhusu, ndio apewe. Kwa hivyo kila mmoja A atakuwa amesababishwa na B, na B amesababishwa na C, na C amesababishwa na D, na hivyo. Sasa tukiamini kwamba hii kanuni ya usababishi inakwenda hadi kufikia mahala na Mungu na yeye lazima awe na aliyemsababisha, kimantiki haikubaliki, kiakili haikubaliki. Tabaan utaelewa kwamba madhhab ya kina David Hume inakanusha mambo ya kiakili, inataka mambo ya kihisi na tajribi, yani mambo ambayo unaweza ukawa na mfano wa nje na hisia. Yani ni madhhabu at-tajribi al-hissi, khilaf madhhab al-aqli. Na hili pengine tutalifafanua kidogo huko mbeleni. Na ndio maana John Stuart Mill akasema ni nani sasa aliyemsababisha Mungu? Lakini mimi nakupa mfano. Lau kama ukiwapanga askari, kwa sababu kanuni ya usababishi inakubalika kiakili kwamba kuna vitu vinasababisha kingine. Hawa wamekanusha kwa maana ya kwamba lau kama ikiwepo basi na Mungu awe amesababishwa na kingine, wal iyadhu billah. Lakini lazima iwe kuna wa mwisho ambaye ni msababishi wa vingine vyote au ni chanzo cha vingine vyote, lazima. Kwa mfano nikisema kwamba wewe Musa sitokupatia mpaka uruhusiwe na Ahmad, na Ahmad aruhusiwe na Zain, na Zain aruhusiwe na Jaafar, na Jaafar aruhusiwe na Muhammad, na Muhammad aruhusiwe na Yasin, mpaka kiwango ambacho hakuna mwisho, hakuna mwisho, tuseme hakuna mwisho. Musa ataipata hiyo pesa? Haipati. Lakini tutoe mfano rahisi, tuseme vinategemeana, labda tuseme vinategemeana, tutengeneze duara, tumweke askari mmoja nyuma ya mwingine, alafu pawepo na askari duara refu, kisha tumwambie wewe bwana, usipige hii bunduki yako mpaka uruhusiwe na askari aliyokuwa nyuma yako, na yule aliyekuwa nyuma yake tumwambie usipige mpaka uruhusiwe na aliyokuwa nyuma yako, kisha duara lizunguke namna hiyo. Huyu jamaa hatopiga hiyo bunduki, kwa sababu ule mzunguko utakuwa ni tegemezi kila mmoja mpaka aruhusiwe na mwingine. Lakini lau kama kukiwa na ambaye hana masharti hayo, wa mwisho kabisa ambaye atatoa ruhusa, basi huyu askari atapiga ile bunduki yake. Huu ni mfano mdogo tu wa kwamba lazima iwe inaishia kwa wa mwisho ambaye yeye ndiyo msababishi wa vingine vyote. Sasa hili ni katika kufafanua kidogo zile fikra ambazo jana tulizungumza kwa kirefu. Sasa hii madrasa sensualism au empiricism kwa Kiingereza, almadrasatu alhissiya, almadrasatu atajribiyya, kwa maana unakihisi. Ilmu na maarifa ni kwa njia za hisia. Unakihisi kilichokuwepo mbele yako, una uzoefu wa kwamba hiki kikifanyika hivi kinafanyika vile. Kwa mfano, mtu ambaye hajui moto unachoma kwa mara ya kwanza, hata mtoto ukimshika mkono wake ukamtia katika sufuria au ukamshikisha katika sufuria ya moto, mara ya kwanza hawezi kusita, utamchukua mkono wake utampeleka. Akishagusa tu ule moto, haya mpeleke mara ya pili, uone namna atakavyotumia nguvu kujizuia. Kwa hivyo hawa wanasema kwamba hiyo ni tajriba, ni uzoefu tayari. Kama uzoefu huo upo, basi unatoa ilmu na maarifa. Ama kuzungumza aqliyat, mambo ya kidhahania ambayo huwezi ukayafanyia vipimo na ushahidi ambao utatokana na zile hisia tano, basi haya mambo yanaweza kukanushwa kimaarifa, kiilmu. Hayo ndio madhhabi ya David Hume na wenzake. Sasa hakuna sababu inayosababisha kitu kingine kuleta athari. Kuna athari ambazo hazina musabbib kwa mujibu wa mtazamo wao. Hatutaki kuingia sana huko katika falsafa, na falsafa ni msitu mnene ambao unaweza ukaingia alafu usijue hata uliingilia wapi, utatokea wapi. Ni kama jangwa ambalo unaweza ukapotea kwa urahisi. Lengo letu ni kuitizama ile aya ambapo tutatizama lile lengo la kutaja haya yote. Na kwa sababu hawa watu ukweli ukitizama kila anayejenga hoja ana vitu ambavyo kama hauko imara katika kutizama anaweza akakukwapua mara moja. Ni watu wana akili za ajabu kabisa.
Kwa sababu hata David Hume ana mchango mkubwa katika kile kinachoitwa katika Ulaya. Katika Ulaya walipita kile kipindi kinachoitwa zama za mwangaza, Enlightenment period, Asru Tanwir. David Hume ni katika watu waliochangia kiasi kikubwa sana juu ya zile zama za mwangaza katika kuleta matunda ya ilmu Ulaya, huyu bwana. Kwa hivyo haikuwa akili nyepesi. Utaona katika kukanusha kwake hii dhana ya usababishi tuliozungumza jana kwa kirefu, ana mifano ya ajabu ambayo inaweza ikateka akili yako. Katika mifano anayotoa, kwa mfano tulisema ni ada, ni mazoea tu, lakini hakuna kitu kinachosababisha kingine. Jana tulifafanua kwa ni mazoea tu, tumeona hivi. Kwa mfano tukiona umeme, umeme kwa maana albarqu, mara nyingi tunatarajia kwamba radi itapiga. Kwa hiyo umeme ukiwaka hivi, kinachofuata ni nini? Ni radi, eh? Sasa hii ada na haya mazoea yanatutuma tuamini nini? Kwamba radi ni matokeo ya nini? Umeme ule, albarq. Kwa sababu kila ambapo umeme unatokea basi radi inapiga. Lakini suali la msingi ni kweli kwamba radi ni matokeo ya umeme, yani barq? Ukija kielimu si kweli. Na ndio utarejea kwa Al-Bairuni, Muhammad Abu Rayhani Al-Bairuni, huyu mtaalamu wa Kiislamu, taban mtaalamu ambaye ndiye aliyegundua suala zima la kasi ya mwanga na kasi ya sauti. Hawa tunawazungumzia ni wa karne iliyopita, sio? Na zaidi utakuta wengi wote wamekufa katika karne iliyopita, kama tulivyosema huyu David Hume. Lakini Bairuni ni mtu wa mwaka 973 AD, yani 973 AD, tunazungumzia miaka 1043 iliyopita. Chukua 2020 toa 973. Kwa hiyo Al-Biruni ni wa siku nyingi. Yeye ndiye aliyegundua nini? Suala la kasi ya mwanga na kasi ya sauti, kwamba kasi ya mwanga ni kubwa zaidi kuliko kasi ya sauti. Sasa hivi vitu vinatokea wakati mmoja, lakini mwanga tunauona kabla ya sauti. Lakini kwa ada tuliokuwa nayo tunaweza kuhukumu kwamba radi ni matokeo ya nini? Ya umeme. Ile barku tunaita ni umeme kwa sababu ni shuhnatun kahrabaiya, ni taqa, ni energy fulani ambayo imejikusanya kisha inafanya mripuko. Sasa kwa hivyo ni vitu vinatokea wakati mmoja, lakini mwanga unafika kwetu kabla ya sauti. Lakini ada inatufanya tuseme umeme kisha radi. Na hivyo ndivyo anavyojenga hoja zake kwamba hakuna kanuni ya usababishi, kwamba cha kwanza kinasababisha kilichotangulia kimesababishwa na kilichochelewa. Hapana. Katika hoja anazozijenga. Hoja nyingine kwa wale wanaocheza, sijui wanasema nini ile keram, sijui na zile pool table, kama ni kimpira unapokipiga kikaenda kugonga kingine, kile kingine kina move, kinasogea, utasema kwamba hiki cha pili kimesababishwa na cha kwanza. Ile movement, haraka yake ni kwa sababu ya kile cha kwanza, sio? Lakini swali ni kwamba umeona hasa baina hivyo viwili ni kitu gani kilichofanya kile cha pili kusogea? Kweli kimegongwa, lakini kilichokifanya kisogee ni nini? Unakijua? Kwa nini useme kimesababishwa wakati ukielezwa mahia, uhalisia wa usababishi, huna maelezo kwamba kilichosababisha ni nini? Kwa hivyo watu katika Ulaya pia, sio sisi tu, kabla hawajagundua virusi mbalimbali, mtu akiugua maradhi kama malaria walikuwa wakaamini ni majini, mpaka wakafikia mahala wakagundua kwamba kuna virusi vinaleta haya maradhi. Sasa kwa ujumla ni kwamba ukitizama hizi hoja namna zinavyojengwa, anaweza kukokota. Kwa hivyo anasema kwamba kuna athari bila muathir, inawezekana, na usababishi kama upo basi na Mungu lazima awe na aliyemsababisha.
Sasa tukirejea mathalan katika al-asbabul kaunia wa shar'iyya au al-ma'nawiyya, tumesema kwamba hii kanuni ya causality, causation, cause effect relation inaweza kugawanya katika mafungu. Kuna sababu za kimaumbile. Jana tulisema kwamba mvua, jua limepiga katika uso wa dunia, pakatokea mvuke, mvuke ukapanda juu, chembe chembe zake ni nyepesi sana, kwa hiyo ukaweza ku evaporate, ukapanda juu. Kule juu ukaform, ukatengeneza mawingu yakajikusanya, upepo vile vile ukashiriki kusafirisha kupeleka eneo au jingine. Kisha kuna maeneo yanayovutia yanakuwa na mvua nyingi sana kwa sababu ya miinuko au kwa sababu ya miti mingi na forest na mfano wake. Hivyo vile vile vimesababisha, sio? Mvua inanyesha kwa wingi pale. Kisha mvua ikinyesha ikastawisha nafaka na mimea mbalimbali. Ikistawisha binadamu akapata chakula, akipata chakula anapata uhai, na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Haya ni maumbile. Na jua limesababishwa na nani? Na jua na lenyewe vile vile lina asili yake, limesababishwa kwa sababu ulimwengu wa leo hii unasema kuna mwanzo. Wao wanakubali kwamba kuna mwanzo. Mpaka karne za karibuni Bwana Albert Einstein maarufu huyu Mwingereza mwenye asili ya Kiyahudi, mtu ambaye alitizama kwamba ana akili tofauti, ubongo wake ni ubongo tofauti kabisa. Maanake watu ilibidi wachunguze ubongo wake baada ya kufa. Huyu bwana akiamini kwamba dunia na ulimwengu wote kwa ujumla ni kitu thabit, yani tayari ni kama jengo hili limethibiti mahala pake, khalas. Sio kwamba hakuna movement, yani hakuna kukua zaidi. Mpaka kufikia mwaka 1925, ni juzi tu, miaka 100 haijafika, wakagundua kwamba dunia hii na ulimwengu unaendelea kupanuka, unakuwa, yani haujasimama pale pale, unaendelea fi ittisa, unaendelea kupanuka. Sasa kama unaendelea kupanuka, unakuwa, unapanuka na kwa kasi, na Qur'ani imethibitisha kwa aya ambayo nyote mnaijua, wa inna lahu lamusiuna, unaendelea. Na Mtume amesema karne 15 zilizopita. Kwa hiyo mwaka 1925, 26 mpaka 27 ndio wanathibitisha mahala ambapo Albert Einstein alikosea, wenzake kina Edwin wakaja kumelekeza kwamba la, ilivyo ni hivi na hivi na hivi, na ulimwengu mpaka sasa hivi unaamini hivyo. Sasa hapo ndipo ambapo sasa kama ulimwengu unaendelea kupanuka, unapanuka, unapanuka, ukiurudisha kama una uwezo wa kurudisha, ni raba bendi umeivuta, unaweza ukairejesha, sio? Na Qur'ani inazungumza nukta hii, natwi samaa katayyi sijilli lilkutub kama badana awwala khalqin nu'iduhu, tutakunja mbingu na ardhi kama vile mtu anavyokunja kitabu, kisha tutarejesha ulimwengu kama ulivyoanza, sio? Sasa wao wakagundua ikiwa hivyo basi ulimwengu una mwanzo, kwa sababu tukijaribu kupima kule kupanuka kwa dunia, hebu tuirejeshe ile kasi ya kukua kwake, kupanuka kwake, tukiirejesha kwanza tutagundua vitu viwili. Kwanza tutarejea mpaka tujue nukta ya kwanza, eh? Lakini sio tu kujua nukta ya kwanza kwamba tukirejesha hapa mpaka hapa alifu ndio palianza, lakini tutajua ni lini. Kwa hiyo makisio yao ni kwamba miaka bilioni 14 iliyopita takriban dunia ilikuwa na sura tofauti, ilikuwa ni kitu kimoja, kanata ratqan kwa lugha ya Qur'an, fafataknahum, eh? Ilikuwa ni kitu kimoja kilichogandamana. Kilipokuwa kimegandamana kikawa na joto la hali ya juu, na ni taka, ni energy, ni nguvu zilizojikusanya mahali fulani na joto la hali ya juu.
Mripuko ukatokea. Kwa hiyo tunazungumza chanzo cha jua. Jua pia lilitokea hapa. Najua sisi wote katika dunia hii ni familia ya jua tu, kwamba sayari mbalimbali zikarushwa kule na kule. Kwa hivyo tuliambua tukaviacha vikarushwa huku na kule. Kwa hivyo wao wanakubali kwamba dunia, universe, ina asli, ina chanzo na inaendelea kukua na kupanuka. Makisio yao ni kwamba takriban kuna miaka pengine bilioni 16 ijayo ndipo ambapo dunia inaweza kufikia mwisho kwa maelezo yao. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, sisi safari yetu hata nusu haijafika. Sasa nukta ya msingi hapa ni kwamba wanakubali kwamba kuna mwanzo kama ambavyo wanakubali kuna mwisho, na hili jua nalo pia lina kanuni ya usababishi, limesababishwa na kitu, mpasuko, al-infijar, Big Bang, mpasuko mkubwa. Lakini nyuma ya haya yote na ile taka iliyokuwa katika huo hicho kilichokuwa mwanzoni mpaka pakapatikana mpasuko huo, ni nani yuko nyuma ya vyote hivi? Ambaye ni almusabbibul awwal kwa lugha ya nani? Ya Aristotle, ambaye ni Allah azza wa jalla. Sasa watu wakitofautiana ni nani, lakini hatimaye ni muumba ambaye hana sifa hizi za viumbe. Kwa hivyo kuna asababu na almusabbabu, na hakuna itlaqu katika hilo kwamba hakuna asbabul mutlaqa, asababiyatul mutlaqa, kwa maana ya kwamba kila kitu kinaingia katika maumbile, kwa sababu Mungu dhati yake hana kinachomsababisha. Kwa hivyo asababiyatul mutlaqa hakuna, kwa sababu Mungu hana kinachomsababisha yeye. Hili tunazungumza katika kanuni na katika maumbile, afwan, yani katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Na wewe mwenyewe umeumbwa, namna ulivyoumbwa kuna visababishi vingi, na tunaweza kusema kwamba mzazi kimaumbile sio, yani ni sababu tu, ni sababu tu, kwa sababu yale manii yalipotoka pakaanza kile kinachoitwa sperm race, vile viini ambavyo vinaweza kutengeneza binadamu katika manii vikaanza kushindana kwenda mbio mamilioni. We hujui kama ulishinda wewe, haujui. Wewe umejikuta huko duniani, lakini kile kiini chako si ndio kilichoshinda, vile vingine vyote ikawa havina maana, sio? Kwa yale manii, yale majimaji mengine yote yakawa hayana maana, kile kilichotangulia ni wewe. Na kama kuna mwenzako mlishinda pamoja, ni pacha wako. Kwa hiyo zawadi mliopewa ni uhai, kuwa ni binadamu, kwamba mlishinda pale, lakini mnajitambua, mnajua kwamba nyie ndio mlishinda. Je, mnakumbuka hizo mbio? Hamkumbuki nyie. Kwa hivyo mzazi kwa mwanae ni sababu tu iliyotumika kupatikana wewe, lakini hii sababu haijitambui. Hivi itakuwa namna hiyo tu? Hakuna ambaye amezipanga sababu hizo anazitambua kuliko zenyewe zinavyojitambua. Ndio tukasema kwamba hata hivi virusi vya aina yoyote ile vinapigana kusurvive tu, si kwamba vimekuja maalum kukuletea maradhi. La, ni masala tutabanana humu humu, Vyenyewe vinataka kuishi na wewe unataka kuishi. Vikikushinda wewe vinakubwaga, ukivishinda basi unaendelea kusurvive. Labda tutarejea katika nadharia sasa ya nani? Charles Darwin, the survival of the fittest, kwamba yule aliokuwa fit zaidi, albaqau lilansab lilafdal, yule aliyokuwa ni ansabu zaidi ataendelea kuwepo. Noam Chomsky ni mtu wa lugha, mtaalamu wa lugha na ni mtaalamu wa siasa Marekani, yuko hai, mtu mzima sasa hivi, ni Myahudi, lakini ni against Zionism, anapinga uzayuni. Na hapa kuna mashekhe, kuna vijana wa vyuo, lisikilizeni sana hili na ikiwezekana lifuatilieni. Anasema kwamba jamii yoyote ile inapimwa kwa namna inavyofahamu, yani uwezo wake unapimwa kwa namna wanavyofahamu mtazamo wa Charles Darwin katika swala zima la nini? Evolution, at-tatawwur.
Sizungumzii evolution of man, nazungumza evolution kwa ujumla, kwa sababu ni fikra za ajabu. Yani si kila alichosema Charles Darwin ni si sahihi. Kuna mambo ambayo yana mjadala mkubwa kama evolution of man, lakini evolution generally ni suala lina mjadala na ni suala lina ushahidi wa maisha yetu ya kila siku, na kwamba mazingira yana mchango mkubwa katika kukifanya kitu kiwe na umbo fulani, kwa sababu ni mwanabiolojia yeye na ni mtaalamu wa miamba vile vile. Sasa katika biology kuna vitu huwezi ukavikataa kwa Charles Darwin. Kwa hivyo udarwini una nafasi kadri utakavyofahamu. Katika hili kuna application ya udarwini, kwa maana ya kwamba imma kirusi kikubwage au ukibwage. Japo nadharia hii imeshatumika vile vile katika masala ya kijamii kujustify ukoloni, kwamba wazungu ni fittest, sisi ni inferior, kwa hivyo lazima watukoloni au watutawale. Moja katika tafsiri za the survival of the fittest. Sasa kwa ujumla ni kwamba hapa duniani kila kimoja kinasababisha kingine. Wewe ni mzazi, ni kisababishi tu, na tunasema mara nyingi kwamba mtoto akishazaliwa wewe hata hujui kwanza. Mara nyingine hamkupanga hata na mkeo kupata mtoto, basi mnapata wahaka tu kwamba itakuwaje mimi niko katika siku za hatari, haya mambo vipi? Ikipita wiki ya kwanza jasho linazidi, ya pili linazidi zaidi, mnakwenda kupima, pengine hata daktari hajui, anakuambia hongera sana. Sasa wewe mhusika mwenyewe hujui, unaambiwa hongera daktari. Kisha baada ya muda unakwenda kumfuata daktari akufanyia ultrasound, mtoto wa kiume au wa kike, yani wewe hujui. Inakuwaje hujui wewe? Kisha anakueleza kwamba mtoto wa kiume, wa kike. Kwa hiyo ndo unapata taarifa wewe. Sasa wewe ni mhusika wa namna gani usiyejua kila kitu? Eh? Lazima pawepo na siri hapa iliyojificha ya anayejua mambo kwa undani, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni njia tu, ndio hiyo, afaraitum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Tunafuata tu zile kanuni, tukaweka mbegu, tukaweka nafaka, lakini kinachofanyika pale na aliyevipa vile vitu sifa ya kuweza kuathiri ile sifa vyenyewe havijui ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa illa hiyo sababu itakuwa ndio ilaha mwenyewe, waliyadhu billah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitisha katika Qur'an, taban katika aya nyingi, kwamba yeye ndiye mtendaji mkubwa katika kauni, katika maumbile. Hiki kinasababisha hiki. Hujachagua wewe kuzaliwa kwenye ukoo fulani, haujatuma maombi ya kuwa Mpare wala Mchaga wala nani. Pengine watu wangepewa nafasi hiyo, watu wangechagua ajabu makabila, sio? Lakini tumekuja tu. Alafu ndo mara nyingi tunasema unapomdharau mwenzako kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya sura, kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya eneo, wewe ulijipangia. Angalau jifaharishe na jitihada zako. Lakini jambo halihusiani kamwe na jitihada zako, kisha unajifaharisha kwa wengine. Ili mradi katika mambo ya kimaumbile sura ilivyokuwa ndio hivyo, asababia katika at-takwin. Hebu tutizame lile tuloahidi jana, kumtizama Ibn Khalduni. Ibn Khalduni taban ni katika ulamai wakubwa tulisema jana, na ni wa zamani kwa sababu amezaliwa mwaka 1330 na AD, amekufa mwaka 1406, yani amekufa karne ya 15 AD. Karne ya 15 ndugu zangu, ndio karne Ulaya inaanza kutoa matongotongo, ndio inaanza kuamka. Ilikuwa imelala katika kiza, katika dark ages. Lazima tulielewe hili kwamba wakati inaamka wenzao walisha safiri, wamefika mbali. Na katika darsa ya kwanza tulisema kwamba hakuna civilization inayojitegemea. Kwa hivyo wao walitegemea kiasi kikubwa safari yao kuanzia pale Waislamu walipofika.
Tumesema Ibn Khaldun anasifika kwa sifa tatu kubwa. Wanamuita ni muassis wa ilmu al-ijtimai, sociology au sosiolojia ya Kiswahili, ni muassis wa falsafatu at-tarikh, lakini vile vile ilmu al-hadarat, elimu inayohusu masala ya empire mbalimbali na civilization mbalimbali. Na hili katumia ibara zake maalum al-Umrani. Japo kuna mjadala katika kuwa philosophy of history yeye vile vile ni muassis au ni the father, kwa sababu kuna mtu anaitwa Herodotus katika Wagiriki miaka 500 kabla ya kuzaliwa Kristo. Herodotus, kabla hata ya Aristotle na kabla hata ya mwenzake na Aristotle, Plato. Huyu vile vile alikuwa ni mtu wa falsafa ya historia. Sasa huyu bwana ni Mtunisia, yani ni mtu wa Afrika. Mtunisia Ibn Khaldun ni mtu amezaliwa Tunisia lakini akafia Misri, Cairo, na ni mwanafunzi wa Azhar, kwa sababu Azhar mnaifahamu imeasisiwa na Mashia ambao ni katika daula Al-Fatimiyya, Fatimid Empire, na ina historia ndefu Azhar. Katika university za kwanza duniani ni university zilizoanzishwa katika jamii ya Waislamu, tena kabla ya hii Fatimid Empire. Ili mradi yeye alikuwa, lakini ni mtu Ash'ari katika madhhabu ya aqida Ash'ariyya, na hili lina athari zaidi katika kuizungumzia kanunu sababia, causality na causation, kwa sababu tunapotoka katika takwin tunakwenda katika at-tashri'i wal ma'nawi. Tunazungumza maisha ya kijamii. Maisha ya kijamii, anaamini nini katika kuanzisha civilization empire? Kwamba kama ambavyo binadamu anazaliwa, yeye anaamini juu ya kitu kinachoitwa al-hatmiyatul jabriya. Al-hatmiyatul jabriya, kwamba mtu au dola, empire, civilization, kurise kwake, yani kurise kwake na kufall kwake ni kadhia hatmia jabria. Kama ambavyo mtoto anazaliwa anaanza kutambaa, kisha anaanza kutembea, kisha anaanza kukimbia, kisha akishafikia mahala anaanza kuinama tena mtu mzima nini, kisha anadisappear. Vile vile himaya na ustaarabu wowote, kama vile leo hii Marekani ni empire, ina nguvu huku, ina nguvu, kwa sababu maana empire ni kutoka nje ya mipaka yako ukawa na ushawishi. Kwa hivyo kuna majeshi pale, anashawishi nchi fulani, Middle East ana hiki kule, yani kama vile anatawala dunia au nusu dunia. Jana alipokuwa Mwingereza walisema kwamba ni nchi ambayo jua halizami. Likizama pale Uingereza kuna Tanzania halizami, Tanzania inatawaliwa kwa mfano. Kwa hivyo ilikuwa na tawala nyingi duniani. Hiyo ni himaya, ni empire. Sasa anasema kwamba ni hatman, ni kitu cha lazima kwamba wapitie marhala haya, marhala haya, kisha waende, kisha ifikie mahali fall. Kwa hiyo akishafikia mahala akafikia juu kabisa, hakuna juu zaidi ya juu, kinachofuata ni kuanguka na kufa ile empire. Kwa hiyo sijajua sasa kwamba Marekani sasa imeanza kuchungulia kaburi, sijui kwamba inaelekea kufa kwa mtazamo wa Ibn Khaldun. Lakini mtazamo huu una athari kubwa ya uashari wake katika dhana ya Jabria, kutenzwa nguvu. Hivi haiwezekani ikawa tofauti? Haiwezekani ikawa tofauti kwamba kuna jamii zilizo rise bila kupitia hatua za kukua kama kukua kwa binadamu. Na mmoja katika wataalamu anasema Ibn Khaldun alishindwa kutofautisha baina vitu viwili, uhalisia wanachokiona na ukweli. Kuna kuona kwamba zile himaya huwa zinaanza alif ba ta mpaka zikaishia ya, zikarudi alif, zikawa kama vile ni wanyonge tu wa kawaida, unaona hivyo. Alafu kuna ukweli katika hilo. Je, ni mambo yaliyojitokeza tu au ndiyo kanuni iliyokuwepo? Tukija katika vitendo vya binadamu, Anapotenda binadamu, kwa sababu haya tunayozungumza, Ibn Khaldun aliamini kwamba mwenye nguvu, ndio tunarudi kwa Darwin, japo Darwin amechelewa sana kwa Ibn Khaldun, kwamba mwenye nguvu ndiye atakayehukumu na kutawala. Wakati huo mapambano yalikuwa ni makubwa sana kuhusu utawala, majeshi, mtu anaunda haya nini, anapigania kutawala. Of course ukitizama uhalisia ni kweli mwenye nguvu ndiye atakayetawala. Je, ni kanuni ya lazima ya hatman ya kutenzwa nguvu kwamba hakuna namna ya kuepuka? Sasa turejee, tushuke chini mpaka tufikie mahala sasa kwa sisi watu wa kawaida. Kisha kuwa mtawala yuko pale, we kazi yako ni kusema ni chaguo la Mungu. Mimi nilisema kwamba hili si tatizo la Waislamu peke yao. Hizi akida hizi Jabria, sijui Qadaria, sijui Imamia, Mu'tazila na wengine, madhahibu haya ya aqaida yamo kwa wenzetu vile vile. Sio Waislamu, baadhi ya Waislamu peke yao wanaoamini juu ya kutenzwa nguvu. Kwa hiyo mtakaa kuimba kwamba hili ni chaguo la Mungu, mnasahau kwamba aliyechagua nyie. Nasema chaguo la Mungu. Kisha jana mlipomchagua Mugabe mlisema chaguo la Mungu, alafu mlipomwangusha nyie wenyewe, kwa sababu alipoanguka mlishangilia na mkatoka mkishangilia na kupongeza aliyechukua nafasi yake. Ndio utaona watu wanasoma mpaka hadithi kwamba akiwepo kiongozi mumtii, walau dharaba unquka, hata kama atakuua, kwa sababu Mtume kasema hivyo, tumtii, bila kujenga misingi ya kwamba atiiwe madhal amefata taratibu za Mungu, asitiiwe ikiwa amekiuka taratibu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu katuambia hata mzazi atiiwe, lakini hakuna taa mutlaq ila kwa Mwenyezi Mungu. Na kama tunamtii mtume ni kwa sababu ya yale ya Mwenyezi Mungu anayowakilisha kwetu, kwa sababu mtume ma yantiqu anil hawa, na maasumina tunakwenda mtiririko huo, lakini taa mutlaq hata kwa wazazi hamna. Wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, siwatii katika hilo. Ili mradi ni kwamba hii ndio imani katika masala ya asababia kwa huyu Ibn Khaldun. Sasa sisi tunaposema kiongozi huyu kakawekwa na Mungu, tunataka leo tumalize, tusibakize kiporo. Kwa hiyo tutaongeza kidogo muda kiasi dakika 5. Tunasahau role yetu katika hilo, na tukaahidi kuna aya tutakuja kuizungumza leo hii. Mungu anasema liman shaa minkum an yastaqima, anayetaka katika nyinyi na awe sawa sawa katika siratil mustaqim. Inamaanisha kwamba kuna utashi binafsi wa mtu kuamua, sio? Lakini Mungu anasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamwezi kutaka jambo ila Mungu akitaka. Haya, uwiano ukoje? Kwamba kuna kutaka sisi na kuna kutaka Mungu. Suala ni hivi, sisi tumeruhusiwa kutaka na kufanya kama tunavyotaka, lakini Mungu akisimama akaamua usilifanye, halitokuwa. Hiyo ndo maana yake. Kakupa uwezo wa kuamua, na ndiyo maana ya mtihani, lakini akiamua kuingilia hautoweza kufanya. Katika Qur'an tunasoma masala ya uchawi. Uchawi upo, mchawi anaweza kuathiri, lakini Mungu anasema wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, kwamba hawezi kudhuru yoyote yule ila kwa kuachia Mungu. Hivi ni tutafsiri kwa maana kuachia, yani ila Mungu aliachia hilo liwe tu, lakini akiamua kuzuia haliwi. Kwa hivyo wewe utakuwa ni musabbib kwa sharti almusabbibu alawwal akiachilia, akiamua kuzuia haliwi, lakini kakuachia uhuru wewe kuweza kufanya jambo likawa sababu ya jambo jingine. Nadhani tuko pamoja katika hilo. Sasa fikra za aljabriya na katika dhana ya usababishi ambayo tunaizungumza katika aya tulozungumza kuhusu ma, tutizame ile aya niloahidi jana ambayo hutumika sana katika kuelezea hili.
Kwa sababu mara nyingi sisi kwa hukumu ya kuwa tuna utamaduni wetu kama Waislamu na insha Allah ni muhimu, basi tunafikia mahala hata tunamsingizia Mungu katika insha Allah zetu. Kuna maeneo mengine sio insha Allah. Ndio yale niliyosema, unaweza kumwambia mwenzetu, kwa nini uoi bwana? Oh, anakuambia insha Allah. Hakuna insha Allah hapo. Hapo ni wewe kuamua kwenda kuposa. Yaani Mungu akitaka, Mungu hahusiki hapo. Mungu akakuachia wewe. Lakini akiamua kwamba hata ukiposa usikubaliwe, hilo ni swala jingine. Lakini kumbe ni wewe mwenyewe tu ungeweza kuamua uoe. Na ninajua wako hapa wengi, ungeweza kuamua tu kaoa. Kwa hivyo usiseme inshallah inshallah, ni kumsingizia Mungu huko. Sio mahala pa inshallah hapa. Ni kweli inshallah, ukishaamua wewe Mungu atatia taufiki yake. Sasa aya ambayo mara nyingi inatumika na ningependa kumalizia darasa yetu ni ile inayosema wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mungu amekuumbeni wama ta'malun. Imma katika lugha, nadhani tutaelewana hapa, hii ma iwe masdaria, tuawalu hiya wama ba'daha bil masdar, kwamba amekuumbeni wa amalakum, yani Mungu kakuumbeni nyie na amali zenu. Ikishakuwa pale ni mtihani kwamba nkizini ni amali ambayo Mungu kaiumba, kakuumbeni na amali zenu, eh? Na madhhabu haya Ibn Kathir anaamini kwamba ma hii ni masdaria. Ibn Kathir huyu ni mwanafunzi wa fikra za nani? Za Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Na ndio utaona kwamba Ibn Kathir anatumika sana na watu fulani katika tafsiri zile, wanategemea sana Ibn Kathir kwa sababu ni mwanafunzi wa mawazo ya Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Sasa ili mradi tu ni kwamba anaamini kwamba hii imani masdaria, kwa hivyo Mungu kakuumbeni na amali zenu. Swali ni kwamba sasa kwa nini tena ni hukumu? Kwa sababu amali yangu imeumbwa na Mungu vile vile. Nadhani tumeelewana hilo. Na ukitizama, nilikuwa nikitizama ametegemea zaidi tafsir nani maneno au hadithi ya Abi Huraira inayosapoti hiyo maana, hadithi ya Abu Huraira katika hilo. Lakini ikiwa ni mausula kwamba khalaqakum walladhi ta'budun, kwamba Mungu kakuumbeni na vile mnavyoviabudu pia Mungu kaviumba. Na ukirudi katika siyaq utaona kwamba aya za nyuma zinazungumzia masanamu katika zama za Ibrahim, vile walivyovitengeneza wakavichonga, kisha Mungu akahitimisha kwa kusema wallahu khalaqakum wama ta'malun, kwamba kakuumbeni na haya masanamu mlioyachonga nyie, umetokana na mti ulioumbwa na Mwenyezi Mungu ukafikia pale. Kwa hivyo khalaqakum wama ta'malun. Na haya ni madhhabu ya nani? Az-Zamakhshari vile vile, kwamba mani mausula. Zamakhshari akida yake ni ya i'tizali, ni Mu'tazila. Na i'tizal au Mu'tazila wana mambo kadhaa wanakubaliana na al-Imamia, wana mambo kadhaa ambao wanakubaliana na Imamia. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba amali unayoifanya ni khiari yako wewe mwenyewe, lakini nguvu na uwezo umepewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiamua kuzuia anaweza kuzuia, akiamua kuachia vile vile anaweza kuachia. Sasa mahimizo ni nini? Kwamba Waislamu wanahimizwa kufanya kazi. Hakuna eneo ambalo Mungu anafanya tu. Yaani hakuna mahala ambapo wewe utakaa tu Mungu anafanya. Inshallah inafanya. Tawakkul itakuwa ni tawakkul hiyo, kwamba ukae tu uombe dua Mungu akupe. Adai bila amal karami bila watar, kwamba ukae uombe dua tu Mungu aondoshe maradhi, alafu wewe huchukui tahadhari yoyote. Kwa nini eti Mungu yupo? Ndio mara nyingi tunasema kwamba ukiacha kufunga kufuli lako, ukaacha kukomea mlango, Kwa sababu Mungu yupo, atakuja mwizi aibe na Mungu ataendelea kuwa yupo, kwa sababu umekwenda kinyume na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu wanawajibika kufanya kwa ajili ya na hizi kanuni kama zile za kimaumbile hasa, ina maana kwamba akifanya kanunu sababu ya causality, akifanya Muislamu na asiyekuwa Muislamu linakuwa. Yaani si swala kwamba ukifanya Muislamu tu ndio inakuwa, asiyekuwa Muislamu. Hii principle inatawala. Ndio tukatoa mfano wa vita vya Badri, Waislamu wameshinda, vya Uhud wameshindwa. Kama asiyekuwa Muislamu mkanushaji amefuata taratibu zote za kivita, wewe hukufuata, utashindwa. Kwa sababu Mungu yeye mwenyewe aba an yujri al-umura illa bi asbabiha. Mwishowe namaliza katika sheria hivi, sisi tunaposema kwamba zina ni haramu, zina inasababisha nini? Hakuna kitu kibaya kinachosababishwa na zina. Haiwezi kuwa zina ni musabbib na kuna musabbab kinachosababishwa ambacho ni athari mbaya katika jamii. Kwa hivyo kila lililowekwa kisheria ni sababu na kuna musabbab, kunacho kinasababishwa. Kuna uharibifu katika jamii, kuna ufisadi unaweza ukatokea, madhara na athari mbaya mbaya zinaweza kutokea kwa watu kufanya haramu. Kwa hii ni principle ya Mwenyezi Mungu. Mungu hakusema kwamba usifanye kwa sababu tu ni Mungu, la, kwa sababu kutokufanya kuna maslahi. Hakusema usifanye au fanya kwa sababu ni Mungu tu, la, kwa sababu katika kufanya kuna manufaa, katika kufanya kuna maslahi ya yule mfanyaji. Kwa hivyo kufanya kunasababisha, kufanya lililoamrishwa ni sababu ya kupata khair na manufaa kwa binadamu kama mtu binafsi au kwa jamii. Kufanya lililokatazwa kunasababisha athari mbaya kwa mtu binafsi na kwa jamii. Kwa hivyo kanunu sababia inajiri katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na twende tulime, kwa sababu Mungu ndiye atatia baraka mikono yetu, yale yaliyofanywa na mikono yetu, kisha Mwenyezi Mungu atasaidia hilo kukua, kustawisha maisha ya binadamu, na lazima binadamu afanye ili Mwenyezi Mungu atie baraka zake katika lile. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Leo.